Naambia Latifa, mme wangu na kaka yake Latifa, mimi kama mzazi wenu, mzazi siku zote wanasema hakosei. Ikiwa kama mimi mtu mzima nimeshaona makosa yangu, nimeshajua kama nilifanya mabaya, nimejirudi, nimeona nilikuwa kinyume na nyinyi. Mi naomba tu mnisamee ili mradi Latifa ajue sasa mama yangu yuko na mimi. Hilo ndio la kwanza kulivalia njugu, kisha Hasani anarudi kwa Latifa na kuanza maisha yao mapya.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea. Tupo hapa na mama yetu, mama yake na Latifa bana. Mama jana akapata tatizo kidogo baada ya mtoto wake kukutwa amewekwa msukule katika jumba fulani hivi. Tupo hapa kwa ajili ya kuongea naye ili naye tujue mawili matatu. Kuna nini kinaendelea mpaka sasa? Mama, baada ya leo.
Salama.
Si pole kwa yale mambo yaliyowatokea kwanza.
Asha poa.
Kabisa, yani mpo safi sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Nyumbani wao wanasemaje?
Nyumbani wako poa. Nani mwanangu yule anaendelea na matibabu, mradi azidi kukaa sawa na kufanya shughuli zake.
Okay, ni matibabu gani ambayo mnayafanya kwa sasa hivi? Kuna matibabu yapi mnayoyafanya?
Baba yake mwenyewe ndo anamzingatia sasa hivi. Ndo anamshughulikia, kuna dawa dawa pale anatumia apate kukaa sawa, kwa sababu sinajua alishaharibiwa mpaka akili yule.
Vipi wewe mwenyewe sasa hali yako hasa kwa yale tukiangalia yale ya nyuma na sasa haya yaliyokuja kukutokea, wewe mwenyewe una hali gani?
Mimi kiukweli kama mwanadamu, kiukweli roho yangu kwanza inanisuta. Yaani namwangalia Latifa kwa hata mtoto wangu Latifa namuonea hata aibu. Namuonea aibu Latifa. Yaani sijui nisemeje.
Wao wenyewe nyumbani wao wanakutazamaje?
Latifa mi mama yake, yeye anasema tu mama, kwa sababu sio akili yako, basi atafanyaje na mimi ndo mzazi wake.
Okay, manake umefanyeje? Labda umeongea nao wao Latifa pamoja na baba yake, au ni wao ndo wameanza kusema tu kwa kuwa haikuwa akili yako basi aishi?
Hapana, tumeongea, tumewaita kama familia, tumekaa tukaombana msamaha. Kwanza mimi ndo nilianza kuomba msamaha na kukiri kwamba nimekosea. Basi wamenisamehe, maisha yanaendelea.
Uliwaeleza kwamba ni nini kilikuwa kinatokea mpaka ukawa hueleweki kwa vile ulivyokuwa?
Mimi mwenyewe kiujumla kwanza sijitambui nilikuwa na nini. Yaani mimi nilikuwa naona sawa tu, ninaofanya mimi naona sawa tu. Ila kwa sasa ndo najua kumbe nilikuwa nakosea. Basi lakini mimi naona nilikuwa sawa tu yani. Yaani ninachofanya mimi naona sawa tu.
Kuna mambo yalikuwa yanakutokea kipindi kile, kwa sasa bado yanakutokea, au hata kipindi kile kilikuwa kikutokea kitu ni akili tu ndio ilikuwa tatizo?
Yaani mimi nilikuwa sitokei na kitu chochote. Yaani ndio maana nakwambia hata sijui ile hali nielezeje. Mimi naona ni kawaida tu. Lakini mtu wa nje ananiona mimi nimebadilika, lakini mwenyewe niko najiona niko sawa tu. Yaani najiona niko kawaida kabisa yani.
Kuna jambo lolote unalikumbuka kipindi kile labda ulikuwa unalifanya, saizi ukilikumbuka unaona hapa nilikuwa nakosea, lakini unakumbuka kabisa kwamba kweli hili jambo nilikuwa nafanya,
Yaani kikubwa ambacho nikikumbuka na sitaki tena nikikumbuka, nilivyomnani mwanangu, nilivyokuwa kinyume na mwanangu, nilimuumiza sana mwanangu. Yaani hicho mpaka sasa hivi najiona mama mbaya. Yaani bado sijajikubali kwenye nafsi yangu, nafsi bado inanisuta mpaka kesho, japokuwa nimeomba msamaha, lakini kama binadamu roho bado inanisuta. Yaani najihisi mama mbaya, nimemkosea sana mwanangu. Hicho kitu najilaumu mpaka leo, na roho inanisuta kwa kile nilichokifanya.
ila unakumbuka kwamba ulikuwa unamkana mwanao kabisa, unakumbuka
Yaani nilikuwa najua niko kinyume naye, lakini nilikuwa naona kawaida.
kwamba kuna kitu saizi unaona kuna utofauti na kipindi kile. Kitu gani hicho kinachokuja wewe unaona kwamba hapa ina tofauti na kipindi kile, kwamba saizi naona mwanangu yupo sahihi, mimi ndo nilikuwa nakosea?
Yaani mwanzo ili la mwanangu ile ndio limenifanya nikajua kumbe mama Khadija sio mtu mzuri. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona si bure. Ina maana huyu alinifanyia kitu, acha pia niwe kinyume na mwanangu.
Ndio maana.
Kwamba wewe kama asingekufanyia kitu kibaya basi ulikuwa unaona ni sawa tu.
Mimi nilikuwa naona sawa tu. Yaani sikuona mabadiliko yote, mimi nilikuwa naona sawa tu. Hata nikimfanya hivi Latifa mimi naona sawa tu.
Kwamba wewe vile ulikuwa unafanya kwa lengo la kumkomesha Latifa au ulikuwa unafanya kwa lengo lipi? Kumsapoti, kumsaidia Mama Hadija amchukue mume wa mwanao?
Yaani mimi naona yani kilichokuwa kinaendelea, yani sijui nilikuwa nataka nimuumize mtoto wangu, sijui nilikuwa nataka nimsaidie Mama Hadija. Yani mimi hata sielewi. Yani mimi niko njia panda kiujumla mpaka sasa hivi.
Na bado unajua kwamba upo kwenye kamati ya ile harusi.
Hapana, mimi sipo tena kiukweli yani. Yani sipo kabisa na sitaki wanishirikishe katika mambo yao. Mimi sasa hivi na Mama Hadija yani ni kama chui na paka, kwa sababu Mama Hadija sio mtu mzuri. Amenifanyia kitu kimoja cha kinyama sana juu ya familia yangu, juu ya mtoto wangu.
Tulipokuuliza kuhusu mwanao kupotea ulisema sawa, haina shida.
Yaani kiukweli ndugu mwandishi, ninavyokuambia, yaani mimi kwenye familia yangu nilikuwa naona kila kitu sawa tu. Kila kitu nilikuwa naona sawa tu. Hata nisipomuona mama yake Hadija, mimi mwenyewe nilikuwa naona sawa tu. Yaani sijui kitu gani kilinifanya yule familia yangu mpaka naiona, yaani saa nyingine mpaka nachukia.
Unawachukia watu.
Nachukia wote mpaka mume wangu sitaki hata kumuona.
Nakumbuka ulisema kama vipi hata mume mwenyewe unaweza kuachana naye.
Yaani nikopo sitaki hata kumuona.
Na unakumbuka lakini kwamba ulikuwa hutaki. Sasa ile hali saizi imetokaje?
Ile hali naona tu yani haipo. Sijui ni nini. Sijui Baba Latifa amefanya nini, lakini ile hali yani hakuna. Yaani sasa hivi hali iliyokuwa kwenye moyo wangu najutia tu. Yaani nimebakia tu na majuto, lakini ile hali ya chuki sijui nini. Yaani nikimuona huyu nagazibika, nikimuona Latifa yani hata akinipitia mbele yangu yani.
Ni sawa. Una zile kadi ambazo ulikuwa unazitawanya, unazigawa kwa watu kwa sababu ya harusi ya Mama Hadija. Ziko wapi zile sasa?
Mimi zile nimeshazichoma moto. Za nini sasa?
Na kama kuna pesa najua ulikuwa unazikusanya wewe mwenyewe kwa sababu ulikuwa kwenye kamati, na hizo itakuwaje?
Nazitumia. Nazila. Harusi yao mimi inanihusu, watajua wenyewe. Watajijua wenyewe. Tena wasinifuate wakaniuliza. Ndio tutapoanza hapo kurupushana mimi na yeye. Yaani asisubutu kuja kuniuliza mambo yake ya kadi. Aishie huko huko.
Okay. Tangu hili jambo limetokea, umeonana na mama yake Hadija, mama ambaye ni mama mzazi mwezio. Mmejaribu kuongea labda lolote?
Mimi yule mama kiukweli sijaonana naye. Na sijui nikionana naye sijui itakuwaje. Kwa jinsi alivyomfanyia mtoto wangu. Sijui. Sijui juu ya haya yaliyotokea kwenye familia yangu. Yaani naomba tu tusionane kiukweli.
Kuna tetesi kwamba inawezekana ametoroka au kuna mtu ambaye naye tena amemfanyia kitu kibaya.
Mimi sitaki tena kufuatilia habari zake. Yaani sitaki kujihusisha na yeye, hata habari zake sitaki kujua, sitaki kusikia chochote kuhusiana na Mama Hadija.
Kuna mama alikuwa anasimama kukusaidia mwanzo, nakumbuka, ukaja ukamgeuka Mama Salama ambaye baadaye waliendelea kusaidiana na Latifa kuhakikisha mambo ya Latifa yanakaa sawa, kama mume anarudi kwa Latifa. Yule mama wengi wale wa upande wa kule wanamuita mchawi. Ukiwemo wewe na wewe umewahi kumuita mchawi. Yule mama wewe unamwonaje?
Ni kweli, ila kwa upande mmoja na upande mwingine Mama Salama hana shida. Mimi mwenyewe nataka nipange siku nimtafute Mama Salama.
Uongee naye.
Niongee naye.
Yule mama amekuwa akiwasaidia sana, lakini wengi wanasema hapana, yule pale anajificha, wale akina Mama Hadija pamoja na Mama Hassan.
Unajua ukishabadilizwa chuki basi kila mtu unakuambia kitu cha fulani na una support tu hata ufikirii. Ila mimi nitamtafuta Mama Salama kama mtu mzima mwenzangu, tukae tuongee, naamini tutaenda tu sawa. Hakuna kitakachoharibika.
Kuna watu walikuwa na kutazama mitandaoni wakawa wanasema huyu mama mbaya sana, anamkana mwanae. Hao watu nawaambiaje?
Yaani kiujumla mimi ninachowaambia wasinifikirie mimi sipo hivyo. Yaani sipo hivyo. Rais kuna kitu kilikopo katika mwili wangu. Ndio maana nikawa vile kinyume na mwanangu, lakini mimi siko tofauti na mwanangu, nampenda sana mtoto wangu. Mimi ni mama bora sana kwa Latifa. Yaani kuliko kitu chengine. Niwatoe tu hofu. Mimi niko tofauti. Kiujumla naipenda sana familia yangu.
Okay. Unaweza ukatumia nafasi hii kuwaomba msamaha familia yako, waombe tena kwa mara ya pili, maana ulishaomba msamaha.
Mimi naambia Latifa, mme wangu na kaka yake Latifa, mimi kama mzazi wenu, mzazi siku zote wanasema hakosei. Ikiwa kama mimi mtu mzima nimeshaona makosa yangu, nimeshajua kama nilifanya mabaya, nimejirudi, nimeona nilikuwa kinyume na nyinyi. Mi naomba tu mnisamee. Mimi nikishakuwa tena mzazi wenu, maji kishamwagika huwezi kuyazoleki tena. Basi maisha yaendelee, tusameheane na imani washanisamee, ila narudia tu, naomba tena mnisamee. Sintochoka kuomba msamaha kwa sababu najua niliwakwaza sana familia yangu. Hicho tu.
Okay. Vipi sasa mipango ya kuhakikisha kwamba Latifa anarudi kwenye ndoa yake? Maanake ya mume wake kama vile kashafanywa kama kibenteni fulani hivi, anatumikishwa, kawekwa mwali ndani.
Hilo sasa ndo hatua nyingine nitakayoanza kuipigania nikiwa mimi kama mama. Ili mradi Latifa ajue sasa mama yangu yuko na mimi. Hilo ndo la kwanza kulivalia njugu, kuhakikisha Hasani anarudi kwa mtoto wangu, kwa Latifa, na kuanza maisha yao mapya.
Mama Hasani itakuwaje? Kwa sababu Mama Hasani ndo mama wa Hasani. Yeye anang'ang'ania mtoto wake aolewe na Mama Hadija.
Yeye Mama Hasani atajuana mwenyewe na Mama Hadija. Ila mimi vita yangu sasa hivi ni Mama Hadija, ni kuhakikisha Hasani anarudi kwa Latifa. Yeye hata kama ataingilia ugomvi nao atakuwa mkundi mmoja, kwa sababu kwangu wote sio watu wazuri. Yaani wote ndo wale wale. Kwa hiyo sitocheka na yoyote juu ya mtoto wangu sasa hivi. Nitasimama kama mama kuhakikisha nini hatima ya mwanangu, nini kinaendelea juu ya mtoto wangu kwa mume wake. Mwanangu ashateseka sana, mimi mwenyewe nikiwa kama mama nishamtesa mwanangu sana, nishamliza mwanangu sana, kwa hili sitaki tena litokee. Nikiwa kama mama nitahakikisha Hasani anarudi kwa Latifa, maisha yao yanaendelea.
Unaweza kumwelezeaje Latifa kwa vile alivyosimama kuhakikisha kweli anapigania ndoa yake, anapigania familia yake? Na siku zote tumekuwa tukiongea naye, hajawahi kukuongelea wewe mabaya. Zaidi zaidi tena anasema mama yangu anapitia katika wakati mgumu. Unaweza ukamwongeleaje Latifa?
Latifa kiukweli, yani ni mwanamke kwanza. Mimi mwenyewe kwanza kama mama nisingeweza kiukweli, yani mimi nisingeweza, lakini Latifa anapambania kile cha kwake, anapigania cha kwake, hayumbi wala hateteleki wala hayumbishwi na mtu yoyote. Yaani ni mdada mmoja ambaye sijawahi na sidhani kama kuna mdada atakaye kutokea kuipigania ndoa yake kama mwanangu. Yaani ni msichana mmoja jasiri ambaye hatetereki na wala hayumbishwi. Mimi mama yake nilitokea nikamchallenge, lakini mwanangu alisimama katika njia yake hii, hakikishia mume wako Hasani atarudi kwako.
Okay, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, labda kuna maneno gani unaweza kuongea?
Mimi ninachotaka tu kuambia familia yangu kiujumla, mimi nawapenda sana familia yangu na jamii kwa ujumla, wanisamee. Narudia tena, sitochoka kuomba msamaha kwa majirani, ndugu zangu. Kikubwa naipenda sana familia yangu. Ila Mama Hadija, huu sasa mguu ni wa kwako wewe. Hii sasa ni vita ya kwangu mimi na wewe, wewe Mama Hadija, mimi Mama Latifa.
Okay, asante kwa muda wako.